And the serpent is cursed. Yaani ground na nyoka walifanya nini? Hao ndio waliolaaniwa. Bwana asifiwe. Mimi na wewe bado Mungu hajafanya nini? Mungu hajatulaani. Eh? People and the food are not cursed. Mimi na wewe na chakula sijalaani. Maana Adamu aliambia kuwa atakula katika shamba na katika shamba ndo atapata nini? Atapata chakula. So Mungu alilaani tu nyoka na ground. Unaona, ndio Mungu alifanya nini? Alilaani kwa sababu, na tunaambiwa Mungu baada ya kulaani ground na nyoka, Mungu akatupatia neema ya kufanya nini? Kupitia hiyo hiyo ground tunafanya nini? Tunaweza kupata nini? Tunaweza kupata chakula ambapo aliamua mwanamume atakula kupitia chakula cha ardhini. Hapo ndo Mungu amefanya, aliambiwa mwanamume, na tukaambiwa kuwa we suffer the impacts and consequence of sins. Wewe kukula kwa jasho ama wewe kuzaa kwa uchungu ni kwa ajili ya dhambi. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya sin ambapo inafanya mimi na wewe tunapitia hiyo maisha tunayopitia. We still experience some measures of blessing. Baada ya Mungu kulaani bado hiyo ardhi, bado Mungu anatubariki na nini? Na chakula. Hiyo ardhi ndio tunalima, tunapata mahindi, tunapata rabon, tunapata nduma kupitia hiyo ardhi. Hiyo hiyo tuna experience bado measures of blessing despite ya kumwasi Mungu ama kufanya sin, lakini bado Mungu alifanya nini? Alituweza kutubariki kupitia hiyo ardhi, maana aliambia Adam kuwa atakula kupitia vyakula vya nini? Vyakula vya ardhini. Alafu point nyingine, lesson nyingine ambayo tunapata kuwa the ground is still producing, ground bado inafanya nini? Ina produce food na tunaambiwa kuwa our bodies will not live before our body will not live forever and the time needed to work hard for food is limited. Hata kama utakuwa unalima, hizi mili zetu hazitaishi milele. Itafika mahali zitachoka, itafika mahali tutakufa, turudi katika mavumbi tulikotoka. Sasa Mungu akaona huyu jamaa hatalima siku zote, huyu jamaa mwili wake hawezi lima siku zote. Sasa Mungu kupitia mercy zake na kupitia hizo blessings zake ambayo ametuambia we experience the measure of blessing, akaamua kuwa atawenda kwa nini? Atawenda kutuprovidia chakula ambao tunaambiwa our bodies will not live forever.